Ndoto ya Watanzania wengi ni kutaka kushuhudia kile ambacho Diamond Platnumz amekisema kupitia ukurasa wake wa Instagram na kudai kwamba anashusha ndege yake ambayo ni aina ya chopa siku ya tarehe 13 official kabisa. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, pia kupitia ukurasa wao wa Wasafi TV, wa Wasafi FM pia wameposti habari hii bana. Habari hii ni kubwa sana na ni kubwa sana, ni tunategemea tarehe 13 itakuwa siku ya Jumamosi kesho, tukutane wote Julius Nyerere International Airport kupokea ndege mpya ya Diamond Platnumz aka Chopa. Ndege aina ya Chopa bana inatarajiwa kutua kesho mida ya saa 9 mchana. Watu wote wamekaribishwa, waandishi wa habari wote wamekaribishwa pale kwenda kushuhudia ndege mpya ya Diamond Platnumz. Bana, ni kitu ambacho ni kikubwa sana Diamond Platnumz anaendelea kufanya na anaendelea kuonyesha ukubwa wake katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na anaendelea kuonyesha ni mtu wa namna gani. Hata hivyo pia jana tumeona bado yuko katika nchi ya South Africa, amenukuliwa na kusema kwamba anatamani kuja kufungua kituo chake ama shirika lake la ndege yeye peke yake ambalo litakuwa linaitwa Wasafi Airlines. Tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, na ameendelea kuonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava una thamani kubwa sana pale ambapo ukiamua kuheshimu na kuendelea kufanyia kazi kile kitu ambacho unakipenda. Bana, ni kitu kikubwa sana. Tunategemea kuona mapokezi ya ndege ya Diamond Platnumz kesho tarehe 13 siku ya Jumamosi, siku ambayo kiukweli kila mmoja wetu anashuhudia dabi ya Kariakoo pia, na huku anaelekea kubebwa na ndege mpya ya Diamond Platnumz na kupelekwa nyumbani kwake kupitia helikopta ya Diamond Platnumz. Bana, tumejua mambo mengi sana kujua kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana, ni msanii ambaye anafanya mambo mengi sana sana sana. Endelea kuchuni, endelea kusikilizia Africa TV. For more info utazipata kutokea hapa Africa TV. Kuna taarifa nyingi nyingi sana.